Yote, kwa kuwa leo ni siku ambayo tunazindua mahakama, napenda kuchukua nafasi hii kipekee na kwa unyenyekevu mkubwa kabisa mbele zake Mwenyezi Mungu kumshukuru sana Mungu kwa neema aliyotupa sisi wote ya kuona mwaka mpya, mwaka wa 2024. Heri ya mwaka mpya. Lakini pia kwa kutuwezesha sisi mawakili wa kujitegemea, mahakama na wadau wake katika kuhakikisha kila Mtanzania anapata haki kwa wakati na kufanya kazi na majukumu yetu kwa weledi mkubwa katika kipindi cha mwaka 2023. Pia namshukuru Mwenyezi Mungu kuendelea kutulinda na kutuwezesha kuwa salama na kuwa na afya bora ya akili. Mheshimiwa mgeni rasmi na waheshimiwa wageni waalikwa, mwaka huu tunayo kauli mbiu inayotuongoza ambayo ni umuhimu wa dhana ya haki kwa ustawi wa taifa, nafasi ya mahakama na wadau katika kuboresha mfumo jumuishi wa haki jinai. Leo nimeamua kupigia mstari kwa umuhimu wake neno haki kwa ustawi wa taifa. Nimefanya hivi kwa sababu wanaoamini katika maandiko kwenye kitabu cha Mithali sura ya 14 mstari wa 34, kitabu cha Biblia inasema haki huinua taifa. Hii ni kusema taifa linalowekeza kwenye kutenda haki kwa vyombo vyake, basi huinuka, hustawi na kuwa baraka tele. Nipongeze sana kauli hii kwa maana iko kutuonyesha kwa upande wetu mahakama kwa upande mmoja na wadau wa haki jinai kwa upande mwingine kuhusiana na nafasi yetu kuboresha mfumo jumuishi wa haki jinai. Mheshimiwa mgeni rasmi na waheshimiwa wageni waalikwa, ili tuweze kujadili kauli mbiu yetu hii ya mwaka huu, ni lazima tufahamu kwa kidogo mnyororo wa jinai ambao pamoja na mambo mengine huhusisha mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ni kabla tukio halijatokea, suala zima la kuzuia uhalifu. Lakini mbili, baada ya uhalifu kutokea, kubaini uhalifu unapotendeka na taarifa kutolewa polisi. Tatu, uchunguzi. Hii huhusisha namna ukamataji wa vitu na watu na uchunguzi wenyewe. Nne, mashtaka yanavyoandaliwa. Tano, shauri linapofikishwa mahakamani linavyoendeshwa na hukumu kutolewa. Na sita, magereza, kwa maana maisha yaliyohukumiwa wakiwa magereza na maisha yao baada ya vifungo vyao magereza. Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa wageni waalikwa, leo niruhusu japo kidogo kabla sijadili kauli mbiu hii kipekee, nitoe pongezi kwa Mahakama Kuu. Uwepo wake hapa ndani ya kipindi cha mwaka mmoja toka tulipokutana hapa mara ya mwisho mwaka jana, katika hili la kuboresha mfumo jumuishi wa haki jinai, wamekuwa kiungo muhimu kati yao kwa upande mmoja na wadau wengine kama polisi, magereza na mawakili katika kuhakikisha kuwa uboreshaji mkubwa hasa kulingana na majukumu yao kuanzia shauri na kufikishwa mahakamani inavyoendeshwa na mpaka kufikia hatua ya maamuzi. Muda umekuwa mfupi wa mashauri kwa mahakamani, nakala za hukumu na mienendo kupatikana kwa wakati. Hii inatibu ile kauli mbiu isemayo haki iliyocheleweshwa ni sawa na haki inayokataliwa. Kwa ufupi, kwa muda wa mashauri na kupatikana kwa wakati kunapelekea mtu aliyeshtakiwa ambaye anapaswa kutendewa kama asiye na hatia mpaka atiwe hatiani, anaijua hatima yake mapema. Kama ametiwa hatiani, basi anaiendea haki yake rufaa kwa wakati. Serikali kwa upande mwingine naipongeza, ambapo wote tunafahamu tarehe 31 mwezi wa kwanza 2023 Mheshimiwa Rais alizindua tume ya kuangalia jinsi ya kuboresha haki jinai nchini chini ya mwenyekiti wake Jaji Mkuu mstaafu mzee wetu Mheshimiwa Mohamed Chande Othman. Serikali ilifanya hivi ikiwa na lengo la kupata ushauri wa mapendekezo juu ya namna bora ya kuboresha mfumo wa utendaji kazi wa taasisi za kijinai nchini. Rai yangu kwa serikali safari hii isiwe na ule utamaduni wa kuwa na tume nyingi zenye mapendekezo mazuri, lakini mwisho wa siku zinapita na hakuna hatua zinachukuliwa kwa yale mapendekezo. Mheshimiwa mgeni rasmi na waheshimiwa wageni waalikwa, mfumo wa kijinai ni jumuishi. Hii ni kwa sababu ili magereza iwe na aidha mahabusu au wafungwa, lazima mahakama iweze kuamua, na katika kuamua ndipo tunapata mahabusu au wafungwa. Lakini watuhumiwa ili wafike mahakamani, lazima jeshi la polisi liwepo wao kupokea taarifa ya kutekelezwa Wa uhalifu na kisha wahusike katika kukamata, kupeleleza na kuandaa jalada. Kama upelelezi mdogo, shauri ipelekwe mahakamani moja kwa moja, na kama ni upelelezi mkubwa, shauri ipelekwe Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, ofisi husika kama sio polisi kupokea taarifa. Kama ni rushwa, basi ni TAKUKURU. Hapa ndipo unaona ni kwa vipi mfumo wa kijinai ni jumuishi. Sasa swali hapa ni nini nafasi ya mahakama na wadau katika kuboresha mfumo jumuishi wa kijinai? Tukiacha mahakama, wadau wengine ambao leo kipekee naomba kuwazungumzia katika wengi waliopo na nafasi yao wafuatao. Tutazungumzia jeshi la polisi, TAKUKURU, mamlaka ya mapambano na madawa ya kulevya na magereza. Jeshi la polisi kwa kushirikiana na TAKUKURU, kwa mujibu wa sheria zetu, masuala yanayohusiana na jinai zitokanazo na rushwa yanapokelewa na kuchunguzwa na TAKUKURU kama ilivyoainishwa kwa sheria ya kuzuia na kupambana na TAKUKURU sura ya 329 iliyofanywa marejeo mwaka 2022. Tunakubaliana jeshi zuri la polisi lipo, lakini ipo changamoto katika idara ya upelelezi. Ili tuweze kufanikiwa katika idara, unahitajika uwezo na uweledi wa wapelelezi, tendea kazi, uadilifu, uwajibikaji na ufanisi. Na kubaliana na kununua ushauri wa Tume ya Jaji Othman Chande kuwa mosi, iko haja idara ya upelelezi itenganishwe na shughuli zingine za jeshi la polisi. Hii ni kutokana na wapelelezi wa jeshi la polisi kupangiwa kazi zingine na hivyo kuathiri majukumu yao ya kiupelelezi. Lakini pili, bajeti ya idara kuangaliwa isitegemee bajeti ya jeshi la polisi, ambayo bajeti ya jeshi la polisi ina vipaumbele vingi. Ili kuwezesha bajeti kuwa na ya kutosha kuwezesha mafunzo ya upelelezi, vifaa na vitu vingine, inahitajika bajeti ambayo ni tofauti kidogo. Upande wa TAKUKURU, ili kuwezesha ufanisi ndani ya taasisi hii, ili kuboresha mfumo wa kijinai, basi hakuna budi mambo yafuatayo yafanyike. Jambo la kwanza, na tusamehe na kidogo nitoke kidogo kamkali kidogo, TAKUKURU mtanisamehe. Jambo la kwanza, wachunguzi wa taasisi kutojihusisha na rushwa. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, lakini kwa wakati mwingine mashauri mengi yanashindwa kutokana na kutopelelezwa vizuri, ambako wakati mwingine wachunguzi wanapokea rushwa. Nikupe mfano mmoja. Pale ambapo wakati mwingine afisa mchunguzi anajipatia baadhi ya vitu kwa njia ya rushwa, mfano kiwanja na vitu vingine, alafu inatokea mazingira ambapo maafisa aidha wa halmashauri baadaye wanaweza kupatikana na tuhuma za rushwa. Jiulize, afisa aliyemsaidia kwa rushwa mchunguzi kupata mali fulani, wakati wa yeye kuchunguzwa kwa jambo lake, uchunguzi utakuwaje? Jada itakuwaje? Na kesi hiyo itakuwaje? Jambo la pili, ukosefu wa uchunguzi wa bobevu wenye weledi, ikiwa ni matokeo ya ufinyu wa bajeti kuendeleza kama mafunzo ya kiuchunguzi. Lakini jambo la tatu ni mashahidi kutokutoa ushirikiano wakati wa utolewaji wa ushahidi. Nitoe mfano pia. Mfano, makosa ya rushwa kwa watumishi. Wakati mwingine ni vigumu kupata ushirikiano wa ushahidi pale ambapo mtumishi mmoja anapaswa anatakiwa kutoa ushahidi mtumishi mwingine, wakati huo naye anachunguzwa kama shahidi kwenye kesi nyingine ya mtumishi mwingine. Katika mazingira haya, pale ambapo yeye anashtakiwa kutoa ushahidi kwa mtumishi mwingine, hapo ndipo inapokuwa ugumu, matokeo yake unakuta huyu shahidi anashindwa kutoa ushirikiano kwenye mazingira haya. Mheshimiwa mgeni rasmi na waheshimiwa wageni waalikwa, mojawapo minyororo ya mfumo jumuishi wa haki jinai ni suala zima la utunzaji wa mahabusu na magereza. Nafasi ya magereza zetu katika mfumo jumuishi wa haki ni kuhifadhi mahabusu kwa wale ambao wanapaswa kuwa mahabusu wakati mashauri yakiendelea na kukaa na wafungwa. Dhana ya magereza kukaa na wafungwa ni kuwa mahali pale ni chuo cha mafunzo, aliye mbaya atoke amejifunza kuwa mwema. Kwa miaka ya karibuni, magereza imekuwa kama sehemu inayotengeneza usugu kwa wahalifu, sehemu ya kujifunza kutoka ndivyo sivyo. Sio ajabu kusikia mfungwa aliyeachiwa kwa msamaha rais, lakini baada ya mwezi mmoja anarudi magereza kuwa mfungwa tena. Hapa iko haja jeshi la magereza lifanyie mabadiliko kutoka huduma ya kuhifadhi wafungwa mpaka kuwa watoa huduma ya kubadilisha, yaani urekebishaji. Pia magereza yetu iko haja ya mfumo wa TEHAMA uboreshwe na kuimarishwa, hasa baada ya mahakama kuhama kutoka kwenye TEHAMA ili kuwezesha mashauri Kuendelea hata wakati mwingine bila mahabusu kuletwa mahakamani. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa wageni waalikwa, leo kipekee niliamua kuangalia nafasi ya hawa wadau wachache na nafasi zao kuboresha mfumo wa haki jinai. Wadau wengine ama kutokana na maboresho yaliyokwisha fanyika au yanaendelea, leo nimewapumzisha kuwazungumzia. Mwisho, Mheshimiwa wageni waalikwa na Mheshimiwa mgeni rasmi, wadau wote wa mahakama na wananchi kwa ujumla, tukishirikiana, kila mtu kutekeleza wajibu wake kwa weledi, bidii na uadilifu, bila kusahau kwenda na wakati, hasa kipindi cha TEHAMA, kwa pamoja tutasaidiana sana na tutasaidia sana uboreshaji wa mfumo jumuishi wa haki jinai. Na kufanya hivyo tutafanya haki itendeke na ionekane ikitendeka, ndipo taifa letu la Tanzania litastawi. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana kunisikiliza na Mungu awabariki sana. Asante.